Mtazamaji wa Huwa TV, hujambo na karibu katika News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia Dodoma, Tanzania, ambako mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia chama cha demokrasia Chadema, Esther Bulaya, amejibu tuhuma za mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali alizozitoa wakati akikihama chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo bungeni hiyo jana. Bulaya amesema mbunge huyo alipaswa kuweka akiba ya maneno na kuhama chama kwa ustaarabu, kwani kuhama chama ni jambo la kawaida. Haya yanakuja mara baada ya mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali kutoa tuhuma dhidi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa kimekuwa kikifanya unyanyasaji kwa wabunge mbalimbali, ikiwemo kukusanya fedha ambazo zilipangwa kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na sasa hakuna taarifa za kina juu ya ni wapi zilipo pesa hizo ama matumizi yake yametumika vipi. Huko Mbeya, mfanyabiashara wa madini na mbao Jonas Mahenge mwenye umri wa miaka 52 aliyekuwa akiishi katika kata ya Uyole jijini Mbeya amejiua kwa kujipiga na risasi mdomoni na kisha kutokea utosini kwa kutumia bunduki yake baada ya kushindwa kurejesha mkopo wa shilingi milioni 100 alizokopa benki. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Anrich Matei amesema tukio hilo limetokea Mei 18, 2020 majira ya saa 9 usiku, ambapo mfanyabiashara huyo alijipiga na risasi kwa kutumia bunduki yenye namba za usajili 0099307, sababu kubwa ikitajwa kuwa ni kushindwa kulipa mkopo huo. Huko nchini Kenya, visa vya korona vimeongezeka, ambako waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema visa vipya 51 vimethibitishwa baada ya sampuli 1933 kufanyiwa vipimo na kufanya jumla ya maambukizi nchini Kenya kufikia 963. Aidha, ametangaza wagonjwa wengine 22 kupona na kufanya jumla waliopona nchini Kenya kufikia 358. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Huko Sudani Kusini, makamu wa kwanza wa rais wa Sudani Kusini Riek Machar na waziri wa ulinzi nchini humo Angelo Teny pamoja na walinzi kadhaa wamekutwa na virusi vya korona. Machar na mke wake pamoja na walinzi mbalimbali walifanyiwa vipimo mara baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa huo ambao umekuwa ukitikisa dunia tangu mwezi Disemba mwaka 2019. Hata hivyo, wizara ya afya nchini Sudan Kusini imesema itaendelea kufanya uchunguzi wa kina juu ya watu wote waliokuwa karibu na viongozi hao, huku wakiendelea kuwataka wananchi mbalimbali kuendelea kuchukua tahadhari, kwani ugonjwa huo haubagui mwanamke, mwanaume, mtoto, kiongozi ama mtumishi yoyote wa wizara yoyote nchini humo. Na sasa ni huko Marekani ambako rais wa nchi hiyo ya Marekani Donald Trump amesema kuwa amekuwa akinywa dawa ya malaria aina ya hydrochloroquine kwa muda wa wiki moja na nusu sasa ili kujikinga na virusi vya korona. Akizungumza na waandishi wa habari ikulu ya White House, Trump amesema amesikia simulizi nyingi nzuri kuhusu dawa za virusi vya korona na amesema anashangaa watu wangapi wametumia dawa hiyo na hasa wafanyakazi walioko mstari wa mbele kwenye mapambano ya virusi vya korona, na mpaka sasa bado hawajaambukizwa virusi hivyo. Hata hivyo, wataalamu wa Umoja wa Ulaya wanasema hawaoni ushahidi wowote kwamba dawa hiyo inaweza kufanya kazi dhidi ya COVID-19, huku tafiti kadhaa zikiendelea kufanyika juu ya ni ipi itakuwa dawa sahihi ama chanjo ya virusi hivyo. Hadi sasa zaidi ya watu 90,000 wamepoteza maisha nchini Marekani, huku rais wa nchi hiyo Donald Trump akisema anafikiria kufungua nchi yake kuendelea na shughuli za kawaida. Katika habari za kimichezo huko nchini England, chama cha soka nchini humo kimethibitisha kuwepo na kesi 6 za virusi vya korona katika klabu tatu, wakati huu ambao vilabu vimefanya vipimo kwa wachezaji pamoja na watumishi mbalimbali wa timu hizo kwa ajili ya kuweza kurejesha ligi kuu nchini England na za madaraja ya chini. Zaidi ya sampuli 748 zimepimwa na kati ya hizo ni sampuli 6 peke yake ambazo zimekutwa na virusi vya korona, na tayari chama cha soka nchini England kimesema wale wote waliokutwa na virusi vya korona watawekwa katika uangalizi maalum kwa siku 7, hawatoweza kuhudhuria mazoezi. Ikumbukwe vilabu mbalimbali vimeanza mazoezi yake hivi leo huko nchini England vikijiandaa na kurejea kwa ligi hiyo mwanzoni mwa mwezi wa 6. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.